Hivi unafahamu ni kwa nini unashauriwa kuzima simu unapokuwa kwenye kituo cha mafuta? Naam. Karibu ujifunze kutoka kwa wataalamu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Mafuta, Nishati na Maji EWURA, Jeshi la Zimamoto nchini, Chama cha Wamiliki wa Vituo vya Mafuta Tanzania TAPSOA, sambamba na wataalamu wa simu. Ila kabla ya yote, kwanza na kupeleka mtaani kufahamu uelewa wa jamii juu ya jambo hili.
Hakuna sababu ya kuzima simu ukiwa unaingia station kujaza, ila kwa sababu ni sheria na taratibu na iko kimamlaka, kwa hiyo ni lazima utii sheria.
Ni lazima tuzime kutokana na simu imetengenezwa kielektronika, na ukiangalia sheli ni sehemu ambayo kuna mafuta ambayo muda wote inaweza ikalipuka.
Sasa nakutanisha na Mahfudh Maulid, yeye ni naibu katibu mkuu Chama cha Wamiliki wa Vituo vya Mafuta Tanzania, anakujuza kinaga ubaga.
Kwanza, nia hasa ya msingi ni ya kiusalama, ili kumlinda Mtanzania au kumlinda mteja ili awe katika hali ya usalama. Lakini katika hii hali ya usalama nielezee labda pia kuanzia mwanzo kwamba usalama kivipi. Kwanza kwenye vituo vya mafuta, katika kumlinda Mtanzania au kumlinda mlaji, kuna vitu vitatu ambavyo wanavisisitiza kwa usalama wako. Moja, usivute sigara. Pili, ukiwa na gari ukifika pale kwenye petrol station zima engine au zima gari yako. Na tatu, usitumie simu au zima simu. Sasa ndo nataka tuingie ndani kidogo, sasa kudadavua kuhusu uzimaji wa simu na vile vile kulipa kwa simu. Jambo la pili ambalo ningependa kidogo kulitolea taarifa ambalo nitalizungumza, lakini kwanza nilieleze mwanzo, kuna aina mbili za umeme au energy ambazo zimekuwepo katika utaalamu. Nitazungumzia kinetic energy na vile vile nitazungumzia static energy au static electricity. Kinetic energy ni energy ambayo inatokana na kitu kilichopo kwenye motion, kwenye movement. Na static electricity ni umeme unaozalishwa katika kitu ambacho kimekaa tu sehemu moja, kama vile daftari hili limekaa sehemu moja, lakini nitalitolea mifano. Na kiusalama sasa, ili kutokee moto au mlipuko katika petrol station au sehemu yoyote ile, lazima kuwe na vitu vikuu vitatu. Jambo la kwanza, yani hii tunaita ni fire triangle. Hii wataalamu wa moto wameelezea kwa kirefu sana, na ukiingia kwenye Google utaikuta. Lakini katika fire triangle vitu vitatu ambavyo lazima viwepo ili moto uweze kutokea: moja, lazima kuwe na oxygen, hii tunayoipumua. Pili, lazima kuwe na chanzo cha moto, yani kitakachosababisha moto. Kwa mfano sigara umetupa pale, imekuwa ni chanzo cha moto, moto umetokea. Lakini vile vile tatu, lazima kuwe na fuel au kitu kitakachoungua. Unaweza ukaanzisha moto lakini hakuna kitu unachotaka kukiunguza au kitu kitakachoungua. Ule moto hautaendelea, utazimika tu na utakuwa ume nani. Kwa hiyo pakishakuwa na hivi vitu vitatu, moto unaweza ukatokea. Sasa turudi kwenye simu. Simu, nani alianzisha hii habari? Wataalamu wanasema hii habari walianzisha watu wenyewe, watengeneza simu kipindi kile cha miaka ile. Simu zile za awali za mwanzo zilikuwa ni simu ambayo ina betri kubwa, ina unavyoibonyeza inaweza ikatoa cheche za moto, yule mbonyezo wake ule. Sasa tumesema kwamba moto, however, ile fuel au vapor inayoweza kusababisha kuungua katika zile fire triangle tatu, kitu kimojawapo ni vapors, yani vapor, yani mvuke. Kwenye kila petrol station kunakuwa na mvuke wa petroli. Ndio maana kwenye petrol station tumeandika ni highly flammable. Magari ya mafuta yameandikwa highly flammable kwa maana kwamba yana mvuke ambao ni rahisi kudaka moto upesi na kwa haraka. Sasa kwa mfano simu ya zamani ambayo unaweza ukaitumia, kwa mfano zile simu za kitochi sasa hivi tunaita, unapobonyeza kocho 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 kocho, inakuwa ina friction. Sasa kwenye ile friction tayari inatengeneza kinetic energy. Kinetic energy ni energy au ni joto au ni kitu kinachozalishwa kutokana na movement. Kwa mfano tu nitatolea mfano, mababu zetu zamani walivyokuwa wanataka kutengeneza moto, walikuwa wanatolea kwenye friction. Yaani anatafuta vijiti viwili, anasugua pacha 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 pacha, Unapatikana moto. Au sisi wenyewe sasa hivi unasafiri unaenda nchi za maeneo ya baridi, Iringa, Mbeya na kadhalika, Arusha, unakuwa pekesha pekesha mikono yako hivi, hapo unakuwa ni ile kinetic energy, unakuwa unatengeneza joto kwa mfumo ule. Sasa kwa hiyo kwa simu zile za zamani zilikuwa zinaweza kuzalisha cheche, na kicheche kichembe kidogo, kama kuna mvuke wa kutosha ambao ni flammable, unaweza ukasababisha mlipuko. Kwa hiyo ili kuepusha hiyo adha na kuepusha na kwa usalama zaidi, wakaamua bora kuweka msitumie simu. Lakini kwa teknolojia sasa ambayo tumekuwa nayo sasa hivi tuna simu ambazo ni touch screen. Yaani una touch tu mambo yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna kitu kama hiko, na nitaeleza kwenye kile kipengele cha tatu kwamba association au wataalamu wame conclude vipi au wanasemaje, nitakuja kuona pale. Lakini jambo la pili ambalo sasa ni la msingi ambalo lazima tukumbushane, kwenye petrol station mtu anakuja kwa mfano anaendesha gari, wakati gari inawaka na wanamwekea mafuta, wengi wanakuwa wana chat. Sasa kule kuchat ni hatari zaidi, na ndio maana unaweza na tension ikawa kwenye simu na ukasababisha matatizo mengine. Lakini pia kwa jambo lingine, kwa kumalizia, baadhi sasa ya authorities ambazo zimekuwa na mkono katika hili, kuna kwa mfano FCC ambao hawa ni Federal Communications Commission ambayo iko Marekani. Hawa wamejiridhisha, hawa wanayo authority sasa katika hili, na wamejiridhisha kwamba hii kitu kuzima simu au kutumia simu kwenye petrol station haina evidence yoyote ambayo iko proven kwamba inaweza ikasababisha hatari au inaweza ikasababisha moto. Wamejiridhisha kwamba kwa teknolojia tulizokuwa nazo, aina ya simu zilizokuwepo sasa hivi, petrol station nyingi ziko sehemu za wazi, kuna upepo, kuna nini. Wamejiridhisha hawa wa Marekani, FCC kwamba hakuna kitu kama hicho. Lakini pia kwa sababu nazungumza na TBC, CBC yani Canada, hawa ni kama TBC sasa ya kule Canada ambao wanaitwa CBC. Hawa nao walifanya study, na hii study yao mwisho wakaconclude kwamba katika kesi bilioni 10, kesi bilioni 10 ni kesi moja tu inaweza ikatokea bahati nzuri au mbaya ikaweza kusababisha moto.
Mlipuko wa moto ni moja madhara yanaweza kujitokeza endapo utakaidi agizo hili. Je, jeshi la polisi kikosi cha zimamoto wanatoa elimu juu ya katazo hili?
Inapotumika simu pale kunakuwa na wireless, kuna electromagnetics, yani mvutano wa kisumaku kwenye ile miundombinu ya simu. Pale kuna mionzi mbalimbali ambayo yule aliyepiga ama aliyekupigia inakwenda moja kwa moja kwenye muunganiko wa simu, kwa sababu pia kwenye ile simu kuna betri. Zile betri ni umeme moja kwa moja. Na tukienda moja kwa moja kwenye tafsiri ya moto, ili moto utokee unahitajika vitu vitatu, kwa maana joto, hewa pamoja na kitu chochote ambacho kinaweza kuwaka. Tayari kuna mgongano ama msuguano wa kikemia. Sasa pale kwenye zile wireless transmission, yani ule mvutano wa kimawimbi kutoka eneo lile ambalo limewekwa moja kwa moja kwenye yale mawimbi, wewe uweze kupata mawasiliano ya simu, inabidi kuwe na kitu ambacho kinaungana pale. Kwa hiyo pale kwenye zile petrol station, kwa maana mafuta, pindi mafuta yanapojazwa kwenye vile vyombo vya usafiri na usafirishaji, yale mafuta yana vitu vinavyoitwa vapor. Ile vapor moja kwa moja ikikutana na ile miundombinu ya umeme, kwa maana ule ambao ipo kwenye vile vyombo vya mawasiliano kwa maana ya simu, kumbe moja kwa moja vitaungana na kuleta tatizo hilo la moto. Kwa hiyo tunawaambia tahadhari kubwa pindi wanapofika maeneo yale ya kujazia mafuta, basi wasijishughulishe kabisa na swala la simu. Tatizo linaweza likatokea pale ambapo wanapigiwa simu ama wanapiga simu. Ishatokea nadharia hiyo, kuna kipindi fulani sio simu tu, hata hii nishati ya gesi. Mtu alikwenda kumuokoa mtu ambaye kulitokea mvujo wa gesi, ameenda kumuokoa yule mtu, kulikuwa hakuna muunganikano wa joto, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kinaweza kaungua, vapor ile ya gesi tayari ilikuwa tayari imeshaanza kuvuja. Kwa hiyo kuna mtu bahati mbaya akawa amempigia simu, kupiga simu tayari kuna muunganiko pale ama msuguano wa kikemia, tayari pale tatizo la moto likawa limetokea moja kwa moja. Kwa hiyo tunaambia kwenye tahadhari aina hizo za nishati, nishati ya mafuta na nishati ya gesi.
Kwani wataalamu wa simu wanasemaje?
Tunashauriwa kuzima simu tukifika sheli kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kuna usalama wa mtu mwenyewe. Kwa mfano, let's say kwamba simu yako ina leakage, labda betri imevimba au kuna tatizo liko ndani ya simu. Maana kuna mtu unaweza kumkuta anatumia simu imepasuka, betri imevimba. Kwa maana hiyo, betri inatumia moto, ambao hizo betri katika mfumo uliotengenezwa kwenye betri lazima tuzichaji kwenye umeme. Kwa maana hiyo, kama ile betri imevimba, inaweza ikawa labda imechanika, au kwa hizi simu ambazo tunazokuwa tunatumia za bati, yaani imetengenezwa kwa mfumo wa bati. Kwa maana hiyo, ni kama vile tunavyoambiwa labda ukichaji simu usipokee labda ukiwa unaongea na kwenye chaji. Kwa maana hiyo moto mwingine unaweza ukatoka ukaweza kuaffect. Sasa ukiangalia kwa mfano sheli kuna petroli. Petroli huwa inalipuka kwa sababu ina mfumo wa moto. Kwa maana hiyo, wakati yale mafuta yanatolewa, sehemu zingine za gari zinakuwa labda zina leakage, naweza mafuta yakawa yamemwagika chini. Pia yanaweza kasababisha tatizo, simu hata ikalipuka au ikaleta moto. Swala la pili ni swala la usalama. Kama tunavyofahamu kwamba tukienda benki tunaambiwa tuzime simu, sababu mtu anaweza akawa pale benki ameenda kwa shughuli zake, lakini wengine wanaenda kwa ajili ya kufanya uhalifu. Kwa maana hiyo ni kwa ajili ya usalama, kuhatarisha usalama wa zile fedha pale wanapokuwa sheli. Tunapokuwa tunanunua mafuta, ina maana tunaweka pesa, na mazingira ya sheli yametengenezwa yako wazi. Kwa maana hiyo huwezi kudhibiti pande zote. Mtu anaweza akawa ameingia kwenye tenki jingine, mwingine kwenye tenki jingine. Pia kuna wataalamu zaidi kwenye mambo ya yani kwenye simu. Ana uwezo akachezesha zile namba ambazo zinapita kwenye mashine ambayo ile ya kwa sababu kwa mfano labda tuseme umenunua mafuta ya shilingi 10,000. Kwa maana hiyo pale mtu ataandika ni 10,000. Lakini kuna watu ambao wanauelewa zaidi, wana uwezo wa kucheza na mashine wakaweza kusababisha pia uhalifu kwa njia ya simu.
Kabla sijafikia tamati ya makala haya, wala unikupe elimu kidogo kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Mafuta, Nishati na Maji, EWURA, ambao hawa ni wasimamizi wa vituo vyote vya mafuta na gesi nchini.
Tunashauri watu kutotumia simu kwenye vituo vya mafuta wanapopata huduma, kutokana na ukweli kwamba simu ina miale. Unavyozungumza na simu, ile simu unavyozungumza kuna kitu kwa kizungu kwamba ina electromagnetic wave. Sasa hata ukiangalia ukitafsiri electromagnetic wave ni kuna sumaku humo, kuna kusafiri humo. Kwa hiyo tunachokushauri kwamba kwa nini usitumie simu katika kituo cha mafuta, uwezekano wa simu kuunganika na kwenye mafuta na kutoa cheche, kutoa spark ni mkubwa sana. Sasa mtu anaweza kujiuliza, ni kweli simu inaweza kutoa cheche? Kimsingi unavyozungumza wewe, sauti ya kwako inavyoenda kwa mtu mwingine, ile electromagnetic wave ile inasafiri kwa mfumo kama wa cheche hivi. Kwa hiyo ikikutana na mafuta ni rahisi kulipuka, na ndio maana tunakataza kwamba si vizuri uzungumze kwenye simu wakati uko kwenye kituo cha mafuta, na unakuta vituo vya mafuta vyote vina saini ya kutotumia simu.
Naam, baada ya kudadavua yote, na huu ni ushauri wao kwa jamii.
Kwa hiyo tunachosema, kama ni matumizi ya simu, almuhimu tu tuwe makini, tuwe makini yale mazingira yanayotuzunguka, tusitumie simu alafu tunaendesha alafu mwisho wa siku tukasababisha matatizo, au tusifike kwenye ma petrol station huku gari inawaka alafu una mambo mengi, una watoto wanarukaruka, hiyo inaweza ikasababisha tatizo. Lakini la mwisho kabisa la msingi sasa ambalo nilizungumzie kwenye hii issue ya static energy. Nafikiri wengine inawezekana hii ilishai kukukumba. Unaweza ukawa let's say umekaa, static energy kama nilivyosema ni imbalance ya positive na negative electrons ambazo zinakuwa zinazalishwa aidha kwa mwili wako au kwa vitu vilivyokuzunguka. Wengi mtajua kama mlishawahi kugundua, unaweza ukaenda kushika kwenye kitasa cha mlango ukapigwa kama cheche hivi, ukapigwa kama shoti. Sasa hizo ni static electricity ambayo inakuwa imezalishwa.
Sasa tunaporudi kwenye petrol stations, chances za kuzalisha hizo static electricity zinakuwa ni kubwa, kwa maana kwamba imbalance baina ya mwili wako wewe na mazingira yaliyokuzunguka, imbalance ya ile positive na negative inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunachoshauri, ndo maana baadhi ya nchi zilizoendelea huwa wameweka kabisa bango kwenye petrol station kwamba usitoke kwenye gari wakati gari inatiwa mafuta. Aidha usitoke au usiingie. Ile issue ya kufungua milango itakuwa na imbalance kubwa baina zile electrons zilizoko ndani ya gari na zilizoko nje, na kwa mazingira nje tayari kuna vapor ile, labda hasa kama ni petroli inawekwa, na hata kama sio petroli inawekwa kwenye gari lako, labda inawekwa ni diesel, lakini kuna wengine wanaweka petroli pale na kuna zile vapors au ule mvuko unakuwa unazunguka pale. Kwa hiyo tunashauri mkiwa kwenye petrol station, achana na habari za kushuka au kupanda gari wakati gari inakunywa mafuta. Bora maliza kunywa mafuta, kapaki sehemu pembeni ambayo imewekwa maalum ya magari kupaki, fanya shughuli zako, maliza. Almuhimu tuendelee kubaki salama.
Tunasisitiza yeyote ana haki ya kuweka mazingira mbalimbali kule ambapo anafanya kazi, kule ambapo anakwenda kujaza yale mafuta na hata nyumbani, awezi kuhakikisha hali ya sehemu ile inakuwa salama. Tushirikiane kwa pamoja kwa kuhakikisha tunatoa taarifa za haraka, kuhakikisha tunafuata yale makatazo ambayo yanakatazwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Usivute sigara maeneo hayo hapo, usitumie simu, lakini pia usifanye hujuma. Pindi utakofanya hivyo, kumbe hutaweza kumwathiri mtu mmoja kwa maana ya muhusika ambaye mmiliki wa zile petrol stations. Kumbe hata wewe unaweza ukapoteza maisha na hata mali zako na kuathiri hali ya hewa moja kwa moja, kwa sababu inapotokea tatizo mfano la moto maeneo yale pale, ule moto, vile vitu ambavyo vinatoa sumu kupitia ule moshi vinaweza vikaathiri hata watu wengine ambao hujafikiria tu kwamba wanaweza. Kwa hiyo tunasisitiza pindi watakapona kwa haraka katika ile hali ya kusababisha usalama, basi wasisite kwa haraka kupiga namba ya dharura 114 bure masaa 24 na siku 7 za wiki.
Kwa mawazo yangu na mtazamo wangu, nilikuwa naomba Watanzania waelewe kitu kimoja. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa maana hiyo, kama tunaweza kuepusha vitu kama moto, kwa sababu tumeona mazingira mengi sasa hivi moto inatokea, hatuelewi chanzo cha moto ni nini. Pia na kwa utaalamu wangu nilionao, nilikuwa nawaomba Watanzania nitumie nafasi. Watu wengi tuna simu zipo ndani nyingi tu. Katika taka za electronics hakuna taka ngumu kama betri. Kwa maana hiyo inaweza isiwe na faida kwenye matumizi ya simu tena, lakini haimaanishi kwamba ule moto umeisha ndani ya nini, ya betri. Kwa hiyo sio sheli tu, hata nyumbani tunaomba kama simu tayari imeshapata tatizo, tupeleke sehemu husika ili tuweze kutatua changamoto hizi za moto. Mara unasikia tu nyumba imeungua, ukichunguza tatizo la moto hatujui tatizo ni nini. Kwa mtazamo wangu na uelewa wangu, nilikuwa naomba nitoe elimu kidogo kwa wale watumiaji wa simu. Hata mtu anakuja, labda mfano mimi ninavyotengeneza simu, mtu anaweza akaja anaomba abadilishiwe betri. Unambadilishia betri, anaomba lile betri ambalo lililotoka kwenye simu. Sasa huko kwenye matumizi ya kwenda kuliweka sijajua analiweka kwa mazingira gani. Ni ombi langu mimi kama fundi niwaombe wa Tanzania tuwe tunaangalia na tuwe tunaelewa kitu gani tunafanya. Tunapokuwa tunaelekezwa jambo kwamba tusitumie labda betri au simu tukaenda sheli tukatumia, ni kwa ajili yetu sisi sote na kwa ajili ya usalama wetu na afya zetu.
Milipuko ikitokea kwenye kituo cha mafuta ni hatari sana, na ni Mungu tu ametubariki. Tanzania hakijawahi lipuka kituo cha mafuta, lakini huwa vinalipuka. Na kuna kesi moja mmeuliza kwamba ilishaitokea madhara. Kuna mtu mmoja alikuwa anapakua mafuta tena na kudhani ni Kahama mjini. Wakati akiwa kule juu akawa anapima mafuta kwa ajili ya kupakua, anazungumza na simu, alipigwa blackout kutoka kule juu mpaka chini na alirushwa mpaka chini. Kwa hiyo hiyo matatizo huwa yanakuwepo, na ndio maana tunashauri kwamba simu usizungumze ukiwa kwenye kituo cha mafuta. Kwa hiyo tusione kwa kuwa matatizo hayatokei tukasema hii ni kitu kama, na wengine wanaona kama ni dharau, unaona kama unamnyanyasa, lakini Hii ni sawa na kwamba polisi wanakuwa na usemi kwamba usinywe ukaendesha, lakini kuna watu wanakunywa wanaendesha wanakufa. Sasa na sisi huwa tunatoa hizo warning na signs za kwenye vituo kwamba usizungumze na simu, sababu kilipuku nayo umia wewe na mali za mwenye kituo na pengine na jamii nyingine popote. Kwa hiyo tujizuie sana kuzungumza na simu. Ni vitu ambavyo ni unaviona vya rahisi lakini vina hatari.
Makala hii imeandaliwa na Evelyn Francis na kusomwa kwako na Shabimu Mlacha. Endelea kusalia TBC1 penye ukweli na uhakika.